Endelea na mada yangu kuhusiana na mapenzi, mke kumjali mume wake ili mapenzi yaweze kusonga mbele. Ni kwamba mwanamke, sisi wanawake tunapenda sana kukaa vibarazani, labda uko nje una shughuli zako, labda pengine mume kaja labda mida ya mchana. Unajua watu wengine wanaogopa eti kwenda kumpokea mume wake, eti anamuogopa mmeo. Mwanamke takiwa usimuogope mume wako. Mwanamke takiwa uwe free kwa mume wako muda wote. Maana ndio mume halali uliomchagua. Na mpaka unaishi naye watoto unajua kwamba upo naye lazima, kwa hiyo ufunguke kwake, onyesha mapenzi ya dhati kwake, ndio upo kwa ajili yake. Kwa hiyo mwanamke, labda mume wako katoka huko, labda anatembea wa miguu iwe wa gari, nataka umkimbilie kwanza, mwambie mume wangu wao, mume wangu pole na safari, mume wangu karibu nipo, nimekumisi, na pia umbusu ajisikie amani. Kwa hiyo utaongozana na mume wako mpaka ndani, utamwambia mume wangu karibu ndani, mimi nipo kwa ajili yako. Kwa hiyo utaanza kumwandaa mume wako, kama ndio muda wa mchana vile anataka kula, unamwandalia mume wako kwanza, unamwambia mume wangu naomba ukaoge mume wangu, utampelekea maji bafuni na utamfuata kwenda kwa ajili ya kumuogesha mmeo. Jamani, tusione aibu. Wengine tupo kwenye nyumba za kupanga, mtu anaogopa mama fulani atanisema vibaya, ataniangalia kwa jicho baya. Acha wakuangalie, maana kile ndio kipenzi chako, chaguo lako, eh? Yaani ndio hiyo ndio sabuni ya moyo wako. Kwa hiyo mwanamke takiwa kwanza uende na mmeo bafuni, umoshe mmeo taratibu kwa mahaba, kwa hisia. Mwanamke ikifika ndani unamfuta mmeo, unampaka mafuta. Kwanza unamuuliza mume wangu unataka kipi? Ule kwanza au unataka mambo yetu kwanza? Mpe mapenzi arizike, maana ndo lile ambalo limekuleta pale kwake. Usiogope mwanamke, hata kama ni mchana, kama mume anajisikia kuwa na wewe, ana hisia zako. Kwa hiyo itakiwa mwanamke uwajibike. Ni kwamba mwanamke inatakiwa kwanza akiwajibika, mwanamume wako akiridhika, basi utamtengea chakula kwa mapenzi mazuri, kwa jicho zuri la huruma, kwa jicho la mahaba mwanamke. Mwanamke changamka, mapenzi yenyewe ndo haya, maisha yenyewe ndo haya. Kwa hiyo inatakiwa mwanamke uonyeshe mapenzi ya dhati kweli, hata kama akiwa kule nje anatabasamu mwenyewe, akikumbuka unamtendea yale, anakuta anacheka mwenyewe, kumbe ni ile furaha ambayo umemfanyia. Kwa hiyo mwanamke inatakiwa tujitahidi, mwanamke tuwe na maandalizi mazuri, unamwandaa mmeo, unajiandaa mwenyewe, unakuwa msafi wewe na mazingira yako. Ni jambo la kumvutia mmeo kuwa na wewe na kuwaza muda wote na mapenzi kuzidi juu yako. Mwanaume kweli, mwanaume ajisikie kwamba nimeandaliwa na mke wangu, umwandae katika mapenzi mazuri, umwandae katika mahaba mazuri. Sio mwanamke unakutwa na mume wako hata nguo zenyewe umevaa dira, mpaka unaingia kitandani kulala, mwanamke umevaa dira, unavaa nguo za kushindia, Mwanamke utakuwa utafute nguo za kulalia kwa ajili ya mume wako bana. Mwanamume kitandani, muonyeshe mapenzi mazuri, mbembeleze mwanaume, mshike sehemu ambazo unajua kabisa nikimshika mume wangu hapo huwa najisikia vizuri. Na pia atakuwa muandae, ujue namna ya kumwandaa mume wako. Kwa muandae mume wako. Na pia nitakuwa mume wako kwanza, ukilala kitandani nitakuwa uvae nguo, sharti ya mwanamke ulioolewa. Ulalie zile nguo ambazo unajua hizi ni nguo ambazo za kulalia. Hata mume akikushika hivi najisikia kwamba niko na mke wangu. Ndio hivyo mwanamke anavyotakiwa uishi na mume wako. Nadhani hawezi akapunguza mapenzi mazuri kwako. Atakupenda, atakujali. Na hata kama yupo kazini anawaza, nimemiss kweli mke wangu. Ngoja hata nimwandikie SMS, nakuta anatumia SMS, vipi mai? Uko poa baby, penzi changu, Itakuwa kwanza wewe mwenyewe kama umekaa nyumbani labda umemkumbuka unamtumia SMS, nimekumisi baby. Kwa hiyo yani vitu kama vile itakuwa mfanyie mume wako a relax na yeye ajisikie kwamba na mimi na mke nyumbani. Sio kwamba mume akipita kule akiona binti mzuri anaanza kutamani, akiona mke wa mtu anaanza kutamani. Hapana, atakuwa mwenyewe ufanye vitu ambavyo mume wako asiwe anashawishika sana kule. Itakuwa ujitume kujiandaa kuhusiana kumpa mume wako mapenzi mazuri. Jamani wanawake, tujitahidi kuwaandalia waume zetu mapenzi mazuri. Tujitahidi kuandalia vitu vizuri kuanzia vyote, mapenzi, chakula, malazi na nini. Tujitahidi kuyaandaa yawe safi na.